إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع والضلال. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إن للمتقين مفازا. أيها المسلمون, enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahusia nafsi yangu bila kusahau kuzihusia nafsi zenu katika jambo zima la kuendelea kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kufuzu kwa mwanadamu na kufaulu kuliko kuwa kukubwa ni mtu kumcha Allah tabaraka wa taala ili kuja kupata nafasi ya kuingizwa katika janna. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Allah anasema hivyo, yeyote atakayeepushwa na moto na akaingizwa katika pepo yake Allah tabaraka wa taala, hakika mtu huyo amefaulu. Hotuba yangu yazungumza aljahlu wa adraruhu, au aljahlu wa dararuhu, ujinga na madhara yake. Ujinga na madhara yake. Kinyume cha ujinga ni ilmu, na Waislamu wametakiwa kuitafuta ilmu. Qala al-Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuitafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, ni lazima. Mimi nije nisome niwe kama shekhe fulani lini au mwaka gani? Kila ambacho kwako wewe ni lazima kukitenda, ni lazima uwe na elimu nacho. Kila ambalo ni lazima wewe kuliitakidi, ni lazima uwe na elimu nalo, kwa sababu huu Uislamu ni kama vile unavyoona tunavyozungumza swala la udhu, yani Uislamu una vitenguzi vyake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukivifanya vinakuwa mtu vimemtoa nje ya Uislamu wake. Ni lazima Muislamu ausome Uislamu wake, ni lazima aujue Uislamu wake. Tukisema haya, maana yake sisi, wake zetu, mpaka watoto wetu ni lazima wausome Uislamu ili waepukane na ujinga. Haiingii akilini ya kuwa mtu anaweza kuepuka ujinga pasi na kuwa na elimu, hiyo abadan haiwezekani. Lazima awe na elimu, awe ajua kila anachokifanya. Peponi hakwendi kuingia watu wajinga abadan. Ukisema hivyo wengine hushtuka, ala, kwa hiyo peponi kutaingia wanawazuoni? Hatuna maana hiyo tu, bali sio wanawazuoni, kila mwenye ujuzi, yani anafanya ibada ya swala, anafunga, anahiji, na kila analolifanya na linalotakiwa katika sheria la muwajibikia, analitenda hali ya kuwa analijua. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Mtume Allah tabaraka wa taala anamwambia, sema hii ndiyo njia yangu, na waita watu, ad'u ila Allah, na waita watu kwa Allah tabaraka wa taala ala basira, hali ya kuwa pamoja na ilmu na ujuzi. Yani hata katika kulingania lazima mtu awe na ujuzi, sio ibada tu kuswali, hata katika kufikisha ujumbe lazima awe anakijua kile anachokifanya, ajua kile anachokisema, ajua kile anachokiamrisha na kukikataza, awe anakijua. Kinyume cha elimu kama tulivyosema au kama nilivyoanza ni ujinga, na madhara ya ujinga yameshajitokeza wazi katika jamii zetu.
Kuona vibango vimeandikwa kwamba tunasafisha nyota, na tulishawahi kusema hakuna habari ya nyota kwenye Uislamu. Atakayekwambia kuna habari ya nyota mwambie bonyeza reli okay, lakini hakuna habari ya nyota katika Uislamu, kwamba huyu ana nyota fulani. Mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo kiigizo chetu alikuwa na nyota gani? Kila kitu Mtume, mnataka tumtaje nani? Tuambieni mwingine ambaye ndiyo kiigizo chetu. Kwa hiyo ni lazima mtu awe na elimu. Athari ya kukosa elimu au matokeo na natija ya kukosa elimu ni ujinga, na ujinga unapokuwa, unapodhihiri, unapokuwa wazi, inakuwa tena ni uharibifu katika jamii, sio katika familia. Ndio utapoona vibango vile vimeandikwa vya waganga kwamba hapa tunatibu, tunasafisha nyota. Bali hapa juzi juzi hapa paliibuka wimbi la kwamba watu wanaibiwa nyeti zao, sehemu zao za siri. Watu walikuwa Waislamu, miongoni mwa Waislamu wanajifunga pini na haraba bendi ati kuzuia, wakiamini taje nyeti zao hazitachukuliwa. Ile ni athari ya ujinga. Yale ni matokeo ya Muislamu kuwa mjinga, haujui Uislamu wake. Laiti angeliujua Uislamu wake asingefanya. Uislamu umeshaelekeza kwenye taratibu za dua, kuanzia unaamka mpaka unalala, namna ya kujikinga kwako wewe mpaka kuingia chooni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshaelekeza dua mpaka mtu anapotaka kukutana na mwenza wake. Yaani kabla hujaingiza nani hino kwenye noni hino, lazima kuna utaratibu wa kusoma dua, sio kwamba watu wajiendea tu la. Kwa hiyo Uislamu sio dini ya wajinga, hapana. Kila siku ndani ya sala tunasoma ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alaihim, tuongoze kwa kutudumisha. Ihdina sirata almustaqima, sio tuongoze tu, kwani tuko katika njia iliyopinda. Sasa tafsiri yake tuongoze kwa kutudumisha katika njia hii iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, ghairi almaghdubi, njia isiyokuwa wenye kukasirikiwa, alnasara, ambao wao hawana elimu, wanafanya mambo kibubusa, sio Muislamu. Miongoni mwa athari za ujinga ni pale unapomwona Muislamu yuko msikitini, anatoka mbio sehemu ya kutilia udhu kule, anataka kuidiriki rakaa. Akija pale sehemu ile ya kurukuu, kamkuta imamu kwenye rukuu, apige moja kwa moja Allahu Akbar, maana yake kaacha takbira ya kuelimia, kapiga takbira tulintikali ile ya vihamu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyu maana yake hana swala, na hii ni athari ya ujinga. Ndio pale tunapozungumza kwamba ni wajibu kwako wewe Muislamu, lazima uusome Uislamu wako, ujue Allah anakuambia nini na anakukataza nini. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an Abdillah radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ewe Allah tabaraka wa taala, inni, hakika yangu, as'aluka al-huda, ninakuomba uongofu. Walhuda huwa al-ilmu an-nafi', na uongofu ni elimu yenye manufaa kama walivyosema wanazuoni. Kisha akamwomba kwamba ya Rabbi, nakuomba ucha Mungu unijalie kuwa nani? Mcha Mungu. Ucha Mungu ni matendo kama vile sala, funga. Ucha Mungu ni matendo. Kaanza kuomba elimu yenye manufaa kabla ya matendo, kwa sababu elimu ndiyo dira kwako wewe, tena elimu yenyewe iwe ni yenye manufaa. Yakulu Abu Sa'id Al-Hasan Al-Basri, mwanachuoni alifariki mwaka 110, anasema al-ilmu ilmani, elimu zipo za aina mbili, ilmun fil qalbi wa ilmun ala al-lisan, elimu ambayo iko ndani ya moyo wako na elimu ambayo ipo kwenye ulimi wako tu. Fa ilmu al-qalbi huwa al-ilmu an-nafi', elimu inayokaa hapa ndani ya moyo ndiyo elimu yenye manufaa, kwa sababu Mtume alishatuambia hiki ni kiungo muhimu, kikiathirika vizuri, alhamdulillah fabiha wa ni'ma. Na hiki kiungo kikiwa hakikuipata elimu, basi itakuwa ushaathirika. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, mwanachuoni wa karne ya 8 mwaka 751 amefariki, anasema al-ilmu ta'amul qalbi, elimu ndiyo chakula cha moyo, wa sharabuhu wa dawauhu, na ndiyo kinywaji cha moyo na ndiyo dawa ya moyo. Moyo unapokosa elimu unakuwa moyo huu ushakufa. Kwa hiyo lazima Muislamu awe na elimu, awe ajua yale anayoyafanya, ajua ibada zake. Akikatazwa kitu anajua hiki nimekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni katika miongoni mwa yale ambayo nimeyakusudia kuyasema. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema idha fuqida alilmu, pindi inapokosekana elimu, halla aljahlu mahilla, ujinga unakaa mahala panapokosekana elimu. Na Waarabu wanamsemo unasema adhiddani la yajtamiani, vinyume viwili, yani vitu viwili vinavyotofautiana haviwezi vikakaa pamoja. Ujinga ukikaa pahala, elimu lazima iondoke. Elimu ikikaa pahala, lazima ujinga uondoke.
Na ndio maana katika dhamira, tukiwa tunasoma elimu ya dini ya Kiislamu, unafundishwa katika vitabu miongoni mwa nia zako, yani watakiwa unuie. Sasa watakiwa unuie nini? Katika kunuia kwako kwenye safari ya kutafuta elimu, na nuia rafa aljahli, kuondosha nini? Ujinga, kwamba nisiwe mjinga. Sasa peponi hakwendi kuingia watu wajinga, waingia watu na fahamu zao, wajua hiki ni sawa, hiki si sawa, sio yale mambo ya kibubusa kwamba ndio kwenye Uislamu hakuna habari za kipuzi namna hii. Kwa hiyo akasema pindi inapokosekana elimu, ujinga unakwenda kukaa mahala ambapo elimu imekosekana. Na anasema ujinga ukishakaa pale mahala ambapo elimu imeshakosekana, fala tasal an hali nasi, usiulize hali za watu, maisha yao yatakuwaje? Wajinga wana elimu wataishije? Wangapi watu wanakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Si madhara kukosa elimu. Mtu mmoja anasema alihudhuria makaburini siku moja. Kufika makaburini, watu wanajiandaa kuzika, akateremka mtu chini ya kaburi apiga adhana, Allahu akbar, Allah, chini ya kaburi kule, Allahu akbar, kabla maiti haijaingizwa. Akasema nikastaajabu, miaka yote twazika sijawahi kuona kitu cha namna hiyo. Akasema nikasubiri labda pengine pata kimiwa. Ukimuuliza mtu mbona afanya hivyo, kwani kuna ubaya gani? Kuna utaratibu gani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kauelezea katika maziko? Hili lipo, lakini yale ni madhara ya ujinga, mtu kutokujitambua. Lakini mwanachuoni Ar-Raghib Al-Asfahani katika kitabu Al-Mufradat ana maneno akaeleza, akasema aljahlu ala thalathati adhhur, ujinga yeye huyu mwanachuoni ameugawanya katika sehemu kuu tatu. Yani sehemu hizo mtu akiwa nazo hesabika ni mjinga, na Muislamu hatakiwi kuwa mjinga. Akasema jambo la kwanza, khuluwu nafsi min alilmi, ni nafsi ya mwanadamu ikawa haina elimu ya kitu chochote. Akasema hadha huwa al-aslu, na hii ndiyo asili. Mwanadamu ametoka katika tumbo la mama yake. Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah ndiye ambaye amewatoa katika matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui lolote, manake ni wajinga. Hii ni moja katika aina ya ujinga. Lakini aina ya pili katika aina kwamba huyu naye ni mjinga na huyu ni ujinga, akasema i'tiqadu shay'i bi khilafi ma huwa alayhi, ni mtu kuitakidi kitu fulani kipo hivi alafu uhalisia ni kinyume chake. Aulizwa kwamba katika vitenguzi vya udhu, katika vitenguzi vya udhu nasikia kujishika unyayo, ukijishika unyayo udhu wako umetenguka. Aulizwa swali kwamba mtu ana udhu sawa, kwa kuwa ana udhu wake, katoka kuchukua udhu, udhu wake kamili, akakanyaga najisi, aidha mkojo au haja kubwa, je, udhu wake umetenguka? Eh, ndio. Aulizwa sababu ya kutenguka ule udhu wake ni nini? Wewe tuambie kwamba pale amenajisika, atakiwa akafanyaje? Akajisafishe, khalas. Lakini wangapi katika watu hawazijui ibada zao? Wengine mtu aswali miaka 10, ukimuuliza attahiyatu akusomee, haijui, lakini aswali. Mtu yuko radhi aonekane mjinga katika mambo ya dini, lakini sio katika mambo ya kidunia. Haiwezekani bwana, mpaka leo bwana sijui kwa kutumia wifi bwana, watu wataniona mjinga mimi, wataniona mimi mpumbavu. Mimi sijui hata kuwasha data bwana, hebu nifundisheni bwana, mimi sio mpumbavu na hata na ulimwengu bwana. Mtu kwenye magazeti hata kama hajui kusoma hakubali kuonekana mjinga, akaa kimya, atazama picha. Watu wakiondoka waambia watu kwenye zana, jamaa mjinga, hajui hata kusoma. Lakini kwenye magazeti pale akiwa kwenye kibanda hataki kuonekana mjinga, lakini kwenye dini akamwambia mimi mjinga, sijui kusoma. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, ni lazima. Usiposoma wapata dhambi. Utawaokoaje watoto wako na moto? Qala Allahu jalla wa ala, Allah na maneno anasema qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na moto. Yaqulu Ali bin Abi Talib, ay allimuhum wa adibuhum, wasomesheni watu wenu na waadabisheni watoto wenu. Vipi utaweza kuwaokoa na moto pasi na kuwasomesha? Ujinga wa aina tatu mwanachuoni huyu aliyoutaja, fi'lu shay'i bikhilafi ma huwa bikhilafi ma haqquhu an yuf'ala, kukitenda kitu kinyume ambavyo haki yake itatakiwa kitendwe. Yaani mtu kitu anatakiwa akifanye hivi, alafu akakifanya kinyume chake. Kaamrishwa afanye jambo fulani hakufanya, kakatazwa jambo fulani asilifanye akalifanya. Huu ni ujinga. Bali wanasema ulama, hawezi kuitwa mtu ni msomi mpaka afanyie kazi kile alichokisoma. Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan, na yule mwenye elimu, yule mtambuzi, yule mjuzi, alafu elimu yake hakuifanyia kazi, yauma alqiyama anakwenda kuadhibiwa kabla wale wanaoabudu masanamu. Wallahu ta'ala a'lam.